Kama ambavyo tumewaita, tunashukuru mmeweza kuitikia wito, na kipekee leo hii tumewaita kwa ajili ya kuwatangazia uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano, kujiunga na vyuo vya ualimu, vyuo vya elimu ya ufundi pamoja na vyuo vya kati kwa mwaka 2023. Ndugu zangu wanahabari, kama mnavyofahamu, zoezi la uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vya elimu ya ufundi na vyuo vya kati vya serikali kwa mwaka 2023 tuliweza kulichakata na zoezi hilo limeweza kukamilika. Zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia takwimu za matokeo ya wanafunzi ambao walifanya mitihani yao ya kidato cha nne kwa mwaka 2022 na limezingatia wanafunzi kutoka Tanzania bara. Wanafunzi waliochaguliwa wanatoka katika shule za serikali, shule zisizo za serikali, watahiniwa wa kujitegemea waliofanya mitihani yao chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima, lakini vile vile watahiniwa wengine waliofanya mitihani chini ya vyuo vya maendeleo ya wananchi au FDCs. Ndugu zangu wanahabari, matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2022, watahiniwa takriban 192,348 sawa na asilimia 36.95 walipata ufaulu wa daraja la kwanza mpaka daraja la tatu, au wengi mnafahamu Division 1 to Division 3. Kati ya hao Tanzania bara kulikuwa na watahiniwa 188,128, ambapo kati ya hao wasichana ni 84,509 na wavulana ni 103,619. Wanafunzi wote hawa wamekidhi vigezo vya kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ualimu, vyuo vya elimu ya ufundi na vyuo vya kati kwa mwaka 2023. Nikisema wanafunzi hao namaanisha hao 192,348 waliopata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Idadi hii kama nilivyoieleza inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum 490, ambapo kati ya hao wasichana ni 218 na wavulana 272. Wanafunzi wote 188,128 waliokidhi vigezo wamechaguliwa na kupangiwa kujiunga na kidato cha tano katika shule mbalimbali nchini pamoja na vyuo vya fani mbalimbali kama ifuatavyo, na nitataja makundi takriban nadhani tisa, mchanganuo kama maeneo tisa hivi. Eneo la kwanza, wanafunzi 129,830 wakiwemo wasichana 66,343 na wavulana 63,487 sawa na asilimia 69 ya wenye sifa wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za kidato cha tano. Lakini la pili, wanafunzi 1878 wakiwemo wasichana 1097 na wavulana 781 wamepangiwa katika shule maalum nane ambazo mnazifahamu: Kilakala, Mzumbe, Ilboru, Kisimiri, Msalato, Kibaha, Tabora Boys na Tabora Girls. Eneo la tatu, wanafunzi 122,908 wakiwemo wasichana 62,731 na wavulana 60,177 wamepangiwa katika sekondari za bweni za kitaifa za kidato cha tano. Eneo la nne, wanafunzi 5,044 wakiwemo wasichana 2515 na wavulana 2529. Hawa wamepangwa katika shule za sekondari za kutwa za kidato cha tano, shule takriban 11. Eneo la tano linahusisha wanafunzi 58,298 ambapo kati ya hao wasichana 18,166 na wavulana 40,132 ambao ni sawa na asilimia 31. Wao wamepangiwa kujiunga kwenye kozi mbalimbali za stashahada katika vyuo vya kati vinavyosimamiwa na Baraza letu la Taifa la Elimu ya Ufundi au NACTVET katika mchanganuo ufuatao. Wanafunzi 1645 wakiwemo wasichana 646 na wavulana 999 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ualimu ngazi ya stashahada ya sayansi, hesabu pamoja na tehama.
Lakini vile vile kwa upande wa vyuo vya kati wanafunzi 1877 wakiwemo wasichana 757 na wavulana 1120 wao wamechaguliwa kujiunga na fani mbalimbali katika vyuo vinne vya elimu ya ufundi ambavyo ni Chuo cha Ufundi cha Arusha au Arusha Technical, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya au MUST, pamoja na Chuo cha Usimamizi na Maendeleo ya Jamii Maji WDMI. Eneo lingine ni wanafunzi 1842 wakiwemo wasichana 973 na wavulana 899 wameweza kuchaguliwa kujiunga na vyuo vya afya kwa ngazi ya stashahada. Lakini vile vile tunao wanafunzi 52,934 ambapo kati ya hao wanafunzi 15,820 na wavulana 37,114 wamechaguliwa kujiunga kwenye kozi mbalimbali zikiwemo kozi za kilimo, ufugaji, utawala, biashara pamoja na nyinginezo za stashahada katika vyuo vya kati mbalimbali nchini. Ndugu zangu wanahabari, muhula wa kwanza kwa wanafunzi wa kidato cha tano ambao tumeweza kuwataja mgawanyo wake utaanza tarehe 14 Agosti mwaka 2023. Hivyo wanafunzi wote waliopangwa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2023 wanapaswa kuanza kuripoti shuleni kuanzia tarehe 13 Agosti 2023 na siku ya mwisho ya kuripoti itakuwa tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 2023. Fomu zenye maelezo ya kina ya mahitaji ya kujiunga na kidato cha tano au kama inavyofahamika na wengi joining instructions kwa shule zote za kidato cha tano zinapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kiunganishi cha www.tamisemi.go.tz. Kwa ufupi, waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano ni 129,830 na wanaojiunga na makundi yote yale ya vyuo niliyoeleza ni 58,298 ambao ndio inatupatia jumla kuu ya 188,128 kwa wale ambao walipata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu la ufaulu. Ndugu zangu wanahabari, kwa wanafunzi waliopangwa katika vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi, wao watapokea maelezo ya kina ya namna ya kujiunga kutoka katika vyuo walivyopangwa, ambako wakishaenda katika tovuti kule watajua walipangiwa vyuo gani. Kwa hiyo wataelezwa maelezo ya kina ya namna ya kuweza kuripoti pamoja na masuala mengine. Ndugu zangu wanahabari, uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi umefanyika kwa kuzingatia ufaulu, lakini vile vile tumeufanya kwa kuzingatia nafasi zilizopo katika shule. Hivyo hakutakuwa na fursa ya kufanya mabadiliko yoyote ya shule kutokana na ukosefu wa nafasi. Ndugu zangu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza walimu, nitoe pongezi nyingi kwa wazazi na walezi wote kwa juhudi mbalimbali walizozifanya katika ufundishaji, lakini pia kwa namna walivyowezesha wanafunzi wetu kuweza kufaulu vizuri. Niwaombe na nitoe rai kwa wazazi na walezi wote, tuendelee kuwa na moyo wa kuwasimamia na kufuatilia maendeleo ya watoto wetu, na nipende kuwapongeza sana wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano, waliochaguliwa kujiunga na vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi na vya kati. Na nipende kuchukua fursa hii kuwahimiza kuendelea kufanya bidii katika kujifunza zaidi ili waweze kufanikiwa kujiunga na mafunzo ya elimu ya juu pindi watakapohitimu kidato cha sita na vyuo vya elimu pamoja na vyuo vya ufundi. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi kuwashukuru viongozi wote na watendaji wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na wananchi kwa ujumla kwa namna ambavyo walivyoshiriki kikamilifu katika kuimarisha miundombinu ya shule ikiwemo mabweni, madarasa na majengo mengine ambayo yamewezesha shule zetu kupokea wanafunzi wote waliopangwa kujiunga na kidato cha tano.
Ndugu zangu wanahabari, nitumie pia nafasi hii kuweza kutoa wito kwa wakuu wetu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa na wananchi wetu kuhakikisha kwamba azma ya serikali ya kuwa na shule za sekondari za kidato cha tano katika kila tarafa inatekelezwa ili kuwezesha wanafunzi wote wanaofaulu mtihani wa kidato cha nne waweze kupata nafasi ya kuendelea na masomo ya kidato cha tano pamoja na kidato cha sita. Aidha, upanuzi na ujenzi wa shule mpya za kidato cha tano na cha sita ni vema ukaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kuongeza taasisi zaidi za masomo ya sayansi. Vile vile mikoa ni vema ikahakikisha inakuwa na taasisi zote za msingi katika shule zake ili kuwapunguzia wazazi wetu na walezi gharama za usafiri kupelekea wanafunzi kwenda katika shule za mbali. Mwisho, orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka 2023 inapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ya selform.tamisemi.go.tz, na selform ni selform.tamisemi.go.tz. Lakini pia katika Baraza letu la Taifa la Elimu ya Mafunzo ya Ufundi kupitia tovuti ya www.nacte au nacte.go.tz. Ndugu zangu wanahabari, pamoja na maelekezo haya niliyotoa katika maelezo ya utangulizi, kwa mwanafunzi, mzazi, mlezi atakayekuwa na swala linalohitaji maelekezo zaidi ya ufafanuzi, ni vyema akaenda katika ofisi za elimu za mikoa na halmashauri, au anaweza pia akapiga simu kupitia namba ya kituo cha mawasiliano cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia namba za simu 026 21 60 210 au kupitia namba 0735 160 210. Nawashukuruni kwa kuja na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.